Mwana SNS, karibu tena kwenye Fuse Technlogy 101. Leo mambo ni mengi, muda ni mchache, so let's get straight to it. Lakini kwanza tuanze kwa salamu alaikum, Bwana asifiwe. Straight to tech updates. Gamers wenzangu, yes, mimi ni gamer, nimekuwa nacheza game kwa muda mrefu sana, all the way since enzi za Super Mario, Teenage Mutants, nikaja mpaka za sasa hivi ambazo recently kuanzia Need for Speed, Carbon, and actually Need for Speed. Kuna mwamba mmoja kama gamers wanaelewa ninachowaambia, Need for Speed Most Wanted inapoanza pale mwanzo huwa kuna BMW M3 ambayo ni silver. Kuna mwamba mmoja mjini waga anapishana naye sana na BMW M3, alafu ameicustomize exactly kama ilivyo kwenye Need for Speed Most Wanted. So huwa nikiona inanipa nostalgia, huwa next time nikikutana nayo nitaipiga picha afu nitakupostieni muone. So gamers wanajua ninachokiongelea, and I've been gaming for a very long time since kama tulivyosema, enzi za Rayman, Need for Speed. Actually one of my favorite games is, and actually it is my favorite game, God of War. And kwenye PC I've been playing Zanzara, The Hidden Portal. Sijui watu wengi sidhani kama mnaifahamu, lakini that's one of my favorite games. And tangia enzi za N-Gage, wapenzi wa Nokia wanafahamu N-Gage na jinsi how it used to be very comfortable and fun to DJ, to play. Sorry, I'm a DJ sometimes najisahau. Inavyokuwa fun kucheza games kwenye N-Gage. If you know N-Gage, comment below, na kama wewe ni mpenzi wa game ningependa kujua unapenda game aina gani. So kuna platform kubwa mbili, either ni mpenzi wa PlayStation au ni mpenzi wa Xbox. Sasa wapenzi wa PlayStation kuna habari nzuri na kuna habari mbaya. Habari nzuri ni kwamba PS5 ambayo inafanya vizuri sana sokoni na actually hata availability yake inakuwa ni shida kidogo, wametangaza dual joystick ile ambayo unashika, wengine wanaita pad. Wametangaza DualShock 2 Edge ambayo ni customizable. Iliyotoka na iliyokuja na PS5 actually wali redesign kutoka na PS4. Imefanana kiasi fulani kama imeenda yani, lakini haijagusa sana, inataka kufanana, imejaajaa kama Xbox. It's very comfortable. Ina perform vizuri sana, lakini walioileta sasa they've taken things to the next level. Inaruhusu kucustomize, inaruhusu kama ni mpenzi wa games, let's say unavyocheza FIFA play, nani mpira na unavyocheza let's say magari au unavyocheza basketball, configuration yake zinakuwa tofauti na pads zake jinsi ya na buttons unazotumia zinakuwa tofauti. So sometimes gamers huwa wanatamani lao wangeweza kucustomize either baadhi ya button wazitoe au zile joystick uweze kubadilisha kuweka zingine, au ungependa kwamba utengeneze configuration ambayo inakuruhusu ukicheza let's say game ya magari iwe na profile yake, na unapocheza game ya mpira iwe na profile yake. So wamekusanya zote hiyo kwenye DualSense Edge. Unaweza ukatengeneza profile tofauti tofauti na ukazisave. So ukiingia kucheza game ya magari utatumia profile ambayo umeisave, ukiingia kucheza let's say mpira utatumia profile ambayo umeisave. Wameruhusu uwezo wa kucustomize according to your requirement, hata ile the pressure and feel, jinsi gani huwa tamani, let's say sometimes kama unaendesha magari unavyokanyaga accelerator kwenye pads unatamani huwa na uwezo wa kukanyaga taratibu taratibu au uwezo wa kukanyaga kwa nguvu if you're dragging. So wameruhusu vitu vyote viweze kufanyika kwenye DualSense Edge 2. That's the good news. Na imekuwa announced, inategemewa kutoka soon. The bad news ni kwamba PlayStation wametangaza kuongeza bei za PlayStation. So kama hujanunua PlayStation, ni muda mzuri wa kununua PlayStation sasa hivi kabla bei zake hazijapanda. Even though wametangaza itakuwa ni kwenye baadhi ya regions. Sasa upande wa pili kwenye hardware, kuna Xbox na PlayStation. Of course kuna Nintendo, lakini zinazofanya vizuri currently ni PlayStation na Xbox. Na PS5 imeweza kuioutsell Xbox One kwa kiasi kikubwa sana. Sasa imekuwa ni fursa kwa Xbox, wao wametangaza rasmi kwamba hawatopandisha bei za console zao. So it's a marketing move ambayo inawaruhusu watu ambao wako budget conscious kwenda kutumia kwenda kununua Xbox. Still kwa gamers, kwa watu ambao wanatumia kuna gamers ambao just kwa ufupi kabisa, kuna gamers ambao wanacheza kwenye simu, kuna gamers ambao wanacheza kwenye console na kuna gamers ambao wanatumia PC gamers. Na huwa kuna battle kubwa sana kati ya gamers wanaotumia console na gamers wanaotumia wanao game kwenye PC rigs. Sasa Samsung ame release SSD ambayo anaita the Ultimate SSD 990 Pro. Hii SSD ameitengeneza maalum for high demanding gamers, kwa sababu Processor yako inaweza ikawa vizuri na perform vizuri, VGA yako inaweza ikawa vizuri na perform vizuri, lakini kama storage yako is slow, performance hutopata performance vizuri. So wametengeneza SSD ambayo kusema kweli mimi mwenyewe nakubaliana na jina walioita Ultimate SSD. Its read and write speed is crazy. Ina uwezo wa kuandika na kusoma na I'm just giving an average from 6500 Mbps per second. That's crazy. Yani uwezo wa kuandika na kusoma ndani ya sekunde, kwa sekunde moja megabyte 6500. Actually if kama nitahitajika kwenda into details, actually ni 7490, hiyo ni read speed, na write speed ni 6900, which is crazy. Sasa kwa mtu wa kawaida unaweza usielewe hii read and write speed, lakini ukifananisha na the previous generation imeizidi mara mbili SSD ambayo ya Samsung the previous generation. Na ukifananisha kwenye SSD, SSD sio hard disk, SSD zenye kutumia SATA ina perform mara nne zaidi. Kwa kitu kinachoweza kuandikwa ndani ya sekunde 24, hii SSD mpya Samsung inaweza kuandika ndani ya sekunde moja. Na ukija kwenye hard disk is even slower. Na faida ya hii is not only kwa gamers, mtu yote ambaye anafanya graphics, ana render, iwe ni video, iwe ni 3D, iwe ni animation, huwa kawaida those are very demanding. Kwa hiyo kuwa na SSD ambayo inaweza ikaperform haraka na ikasoma haraka vizuri ni vizuri zaidi. Hata kwa sisi ma DJs, watu wengi still tunatumia hard disk. We need to move from there, especially kama tunapiga video. Kawaida huwaga unaweza kukuta Serato ina lag kidogo, ina slow, ni kwa sababu uwezo wa kusoma na kuandika wa hard disk unakuwaga slow. So it's better to move into to SSD. In the meantime, Apple last time tulizungumzia Gorilla Glass, last time tulizungumzia, hii ni aina ya protection ambao tulianza nao pamoja, wanafahamu ninachokiongelea. Sasa Apple wamekuja na aina bora zaidi ya protection zaidi ya Gorilla Glass ambayo inaitwa ceramic. So ceramic is much better and much stronger kuliko most aluminium alloys. Yani ina perform vizuri na ina uwezo mzuri wa kuprotect kuliko aina nyingi za michanganyiko. Alloy ni aina michanganyiko ya chuma. Ina perform vizuri zaidi na ina uwezo wa matumizi ya kila siku, wear and tear, yani kuanguka, scratches na vitu kama hivyo, ina uwezo wa tatizo litakuwa ni moja kwamba price yake obviously itakuja itapanda juu. Na Apple sio wa kwanza kuja na hii teknolojia. Xiaomi washai kuja na simu zenye ceramic, Samsung washai kuja na ceramic. Tutakuja kuongelea, watu wengi ambao wanafuatilia tech washakuja wanagundua kwamba Apple mara nyingi huwa anakuja hizi teknolojia huwa anachelewa kuzileta, lakini kuna watu ambao wanakuja nazo kabla. So tutakuja kuangalia kwa nini performance ya Apple hata anapochelewa kuileta inakuwa ina perform vizuri kuliko wengine. Kwenye next kipindi tutakuja kuongelea tuna kitu anaita doctrine. Kwa nini Apple jinsi anavyointroduce teknolojia inakuwa ina perform vizuri zaidi. Wana SNS and Fuse. For your information, leo tunataka kuongelea kwa sababu hizi ni details tunaongea kutokana na mlolongo wa last vipindi vilivyopita. Feedback tunayopata kutoka kwenu ndo tunaifanyia kazi. So tuliongelea last time jinsi ya kuchagua aina ya simu sahihi, vile vile tukaongelea ni jinsi gani unaweza ukachagua vitu ambavyo ni used. Sasa maswali yalikuwa ni mengi sana, especially tulipofanya review ya hii speaker. Watu wengi sana waliuliza anaweza kuipata wapi, inapatikana wapi, and walikuja watu chini kwenye comments wakacomment pale kwamba zinapatikana kwetu, zinapatikana kwetu. Naomba nikwambieni kitu kimoja, I cannot guarantee chochote. Wale walioandika pale hatujawa approve wala sijajiridhisha kwamba wanayo pale. Sasa ni kitu gani ambacho natakiwa kujua zinapokuja products? Kwa sababu mara nyingi tunaenda kununua product kwa muuzaji, alafu lugha ambayo tunaisikia sana ni OG, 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 original, and that's it. Hawaeleweshi zaidi. Sasa ni kitu gani? Leo naomba ni breakdown ili unapoenda kununua jambo, unapoenda kununua product uweze kujua unaicategorize vipi, ni original au ni fake au ni copy au ni third party au ni under license. Original ni kitu ambacho kimetoka kwenye asili yake, kwa maana kwamba ni kitu ambacho kimetoka kwa mtengenezaji mwenyewe. Mfano ni kwamba kama mtu apple inatakiwa ipatikane kwenye mti wa apple, embe inatakiwa ipatikane kwenye mti wa embe. So unapoenda unakuta zabibu unaikuta kwenye mti wa mpea, hapo moja kwa moja kuna tatizo. So original ni kitu ambacho kimetoka kwa manufacturer mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaita original au genuine. Na ili uelewe original inakuwaje, kuna vitu viwili hapo. Kuna OEM ambayo ni original equipment manufacturer. Huyu ni mtu ambaye Product unapoona kama simu, let's say kama hii simu inakuwa ina vifaa vingi ndani yake, kwa maana kwamba kuna processor either imetengenezwa na MediaTek au imetengenezwa na MediaTek au imetengenezwa na Qualcomm. Kunakuwa kuna kamera either imetengenezwa na Sony au imetengenezwa na wao wenyewe. Kunakuwa kuna battery inayotengenezwa na mtu tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta hii simu mpaka imefikia hapa, kuna OEMs wengi sana ambao wametengeneza component nyingi, zimekuja zimekusanywa kwenye simu moja. Sasa anayekusanya huyu anaitwaje? Huyu anaitwa VAR, Value Added Reseller. Kwa maana kwamba anakusanya component sehemu tofauti tofauti, anatengeneza products na inakuja. Kwa hiyo inapokuja genuine products, unaweza kukuta genuine products lakini components zilizo ndani zimetoka kwa OEM, lakini yeye anazikusanya na kutengeneza end product moja. Na kuna kuja pia swala la under license. Under license inakuwaje? Ni kwamba kuna kampuni ambayo inaweza kutengeneza vifaa, inaingia makubaliano na muasisi wa ile teknolojia, iwe ni inventor, iwe ni creator, wanakubaliana kwamba wao watengeneze ile product kwa makubaliano maalum. Lakini pale pale upande wa pili kuna kitu kinaitwa assembly. So assembly ni vipi? Ni sawasawa sasa hivi kuna magari unaweza kusikia ni magari ya South Africa. Wale hawatengenezi yale magari, wao wanafanya assembly. Kwa hiyo parts and components zinatoka either kwa OEM au manufacturer wenyewe, wao wanazichukua wanafanya assembly. Let's say kama juzi kati VW wamezindua assembly plant in Rwanda hapo South Africa tunajulikana wanafanya, na kunakuwa kuna assembly tofauti tofauti. So hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuelewe inapokuja tunaposikia lugha ya original original. Sasa tunakuja upande wa pili ambao tumeshaongelea original na jinsi ya breakdown yake. Sasa tunakuja kwenye copy. Copy inakuwaje? Copy ni kitu ambacho kinafanana na original kila kitu, kuanzia maandishi, design, kila kitu, lakini hakina uhusiano rasmi na muhusika, kwa maana kwamba wale wameghushi, yani wanatengeneza kwa ujanja ujanja. Na hiyo tunaona hata kuna baadhi ya vinywaji unakuta havijatengenezwa na kampuni, vipo mjini vinasambaa. Kwa hiyo mtu wa kawaida kutambua ni ngumu, na huwa kuna copy 1, kuna wanaita first copy, second copy, third copy. Kadri hizi zinavyoshuka chini kuanzia second, third, na quality yake inazidi kuwa mbovu. First copy kwa mtu asiyejua ni ngumu sana kuweza kuitofautisha na original. Vimefanana kila kitu, yani ni kama unavyosikia photocopy inavyopigwa copy inatoka inafanana, lakini haina uhusiano wowote na muhusika. Na madhara ya kutumia copy ni kwamba kama issue yako, kama iwe ni gari au ni devices yoyote, kama ilikuwa ina warranty automatically inakuwa void, kwa sababu umetumia kama ni charger, kama ni accessory yoyote, umetumia accessory ambayo haiko supported na inaweza ikasababisha madhara kwa ile product. Kwa hiyo madhara yake makubwa ni kwamba either inaweza kukusababishia swala la usalama wako, au inaweza ikalipuka, au inaweza ikakuletea masuala ya kiafya kwa sababu ya aina ya kemikali zilizotumika hazina viwango. Alafu kuna fake. Fake inakuwaje? Fake inakuja inakuwa ni kwamba unaweza kukuta product, let's say Nike au kamera inaitwa Canon. Sasa wanachokifanya kwenye C pale wanatoa C wanaweka K. Kwa hiyo ukitamka utatamka Canon, lakini original inatakiwa iandikwe C A Canon. Wao wanatoa wanaweka. Au kama ni sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa iandikwe Nike N I K E, wao wanaweka N, wanatoa I wanaweka A, wanaweka Nike. Kwa hiyo kwenye matamshi unaweza ukaitamka kama original product inavyokuwa inatamka, lakini sio sahihi. Kwa hiyo kuna watu ambao kusema kweli they are not exposed, hawana elimu, ni rahisi sana yani akisoma matamshi yake akayasikia yanafanana na original, lakini akakuta na hizi zinakuwa quality yake ni ya chini zaidi kushinda hata zile copy. And tunakuja sasa kwenye third party. Na kwenye third party huku pako very interesting, kwa sababu third party kunakuwa kuna products ambazo either au sometimes wengine wanaita aftermarket, especially kwenye magari, either zinakuwa na category tatu, ziko same level na OAE, na original products, genuine products, au either zinakuwa ziko chini, kwa maana kwamba quality inakuwa iko chini, au either zinakuwa ziko juu ya original. Kwa sasa how advantage za kutumia third party au aftermarket na advantage ya kutumia genuine. Genuine kwanza ni kitu kimoja, inapatikana sehemu moja Manufacturer peke yake au watu ambao tumewazungumzia wana uhusiano na manufacturer peke yake, huwezi kuipata kwingine. Lakini third party au aftermarket zinakuwa zina uwezo wa kupatikana kwa manufacturers tofauti tofauti. So unaweza kukuta, let's say kwa mfano ukienda kwenye magari, nadhani mshawahi kukuta magari yanakuwa yana taa zimebadilishwa taa, sio zilizokuja na gari, na zina muonekano mzuri. Sometimes zina muonekano mzuri kushinda hata ile original, na sometimes third party inaweza ikawa zina muonekano sawa, ni replacement. So aftermarket zinakuwaje? Inakuwa ni they offer replacement parts at a reasonably price or at a lower price kuliko original. Sometimes unaweza kukuta iko zaidi ya original. Kwa hiyo inapokuja third party ambayo ni aftermarket, kitu ambacho unatakiwa uzingatie, utakuta kuna chapa ambayo inaitwa CAPA, Certified Automobile Parts Association. CAPA ni association ambayo inakagua viwango vya third party au aftermarket. Wanakagua, wanajihakikishia kwamba zina viwango vizuri. So gari inaweza, wengi watu tunapenda kupimp magari. Kwa hiyo gari inaweza ikaja na rims, ukaamua utoe rims original uweke rims aftermarket. Au inaweza ikaja na radio, ukaamua utoe radio original uweke aftermarket, au taa au vitu tofauti tofauti. Sasa ili uhakikishe wewe, kwa mtumiaji wa kawaida ni ngumu sana kujua quality ya ile part unayoiweka. Jitahidi sana utafute kitu kinaitwa CAPA. Ukikuta ile certification ya CAPA, then jua ulichokipata kitu ni kina quality nzuri. Na inapokuja sasa kwenye vifaa ambavyo ni electronics, mfano upande wa Apple kuna kitu kinaitwa MFI, Manufactured for I. Zamani I ilikuwa ina stand for iPad, na hiyo ilianza 2005, kwa maana kwamba ni third party, lakini zimekuwa certified na Apple, zimepitishwa na Apple, zina viwango vinavyokidhi kwa ajili ya kutumika na Apple. Lakini wakaja wakatoa iPod, MFI certified for iPod, lakini wakaja wakatoa iPod wakaiacha certified MFI, kwa maana certified for i, vifaa hiyo ni iPhone, iPad, tablets na vitu vingine vivyo. So unaponunua third party ambayo huku pako very interesting, kuna a lot of brands na kuna a lot of peripherals and accessories ambazo zina viwango bora kushinda hata original. Kuna products let's say kama Belkins, kuna products kama Anker, kuna products kama Ugreen, kuna products kama Unibelt, Fuse Chicken, Remax. Hizi ni products ambazo zina viwango, most of the time zina perform vizuri hata kushinda original zilizokuja na simu. So next time tutakuja kuvikagua hivi vifaa na kuangalia brand zinapatikana wapi na zinapatikana vipi. Mfano kama Apple huwa ana kitu kinaitwa proprietary technology. Ukiangalia vitu kama iPhone, chaja yake ni tofauti na vitu vingine, even though baadhi ya equipment zake ameswitch to USB-C. Sasa na majority, asilimia kubwa ya vifaa vyote sasa hivi vinatumia USB-C, vyote vinavyokuja. Kuweka standard moja kwa ajili ya matumizi haya, European Union wamepitisha sheria kwamba kuanzia mwaka ujao vifaa vyote vinatakiwa viwe vina USB-C. And Apple watalazimika. Kwa hiyo iPhone zitakazoenda Europe kuanzia next year zitakuwa zina USB-C. Marekani pia wako kwenye process hiyo ya kufanya matumizi yote ya USB-C. So kulikuwa kuna challenge kidogo hapo, akanasema no, ita compromise quality na vitu kama hivyo. Kuna jamaa mmoja ambayo wanaita do it yourself, DIY. Hawa ni watu ambao wanatengeneza vitu kwa wao wenyewe. Nadhani kama mnafuatilia, alichukua iPhone akabadilisha akaweka USB-C na port ya USB-C na ikawa na perform vizuri kabisa, na akabadilisha vitu tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vinatumia proprietary Apple charger akaviwekea USB-C na vikawa vina perform vizuri. Kwa hiyo he proved a point kwamba hii hoja ya Apple ni kibiashara zaidi na haina faida. Kwa hiyo from next year atalazimika kutumia USB-C. Sasa last time kama nilivyosema, tulivyofanya review ya hii speaker, watu wengi waliuliza inapatikana wapi. Kwa kweli sijaweza kujiridhisha inapopatikana. Ila tunakuja na process, tunakuja na project ambayo sisi tutakuwa tunaenda kwa niaba ya wafuatiliaji wetu kwenye maduka na suppliers na service providers kwa ajili ya kukagua hayo maduka, kukagua products zao, kuangalia quality yao, kuangalia service quality yao. Alafu tutakuwa tunakuja tunaambieni kwamba mkitaka products ya aina fulani sehemu gani zinaweza zikapatikana hizo products. Kwa hiyo stay tuned. Ila kutokana na kwamba Watu wengi sana wameulizia hii product na mimi kwa kweli sijaiona inapopatikana. Mimi niliagiza kwa ajili ya matumizi yangu and mimi ni nani nikatae kuwanyima wana Fuse kutokana na support yenu? Kwa hiyo hii iko moja na it's in mint condition. Nadhani siku yetu tulifungua mkaona tukaifanyia test. Nitaiuza kwa yoyote atakayejitokea. Nitaiuza kwa 550,000. Kwa hiyo yoyote atakayetokea first come first serve, atakayekuja kwenye Instagram DM au popote, atakayetoa 550,000 nitamuuzia hii. Of course wengi mnajua jinsi ya kuconnect, lakini hamjui jinsi ya kuitumia vizuri. So ina application yake, nitakuelekeza jinsi ya kutumia. And jamani, kuprotect vifaa ni muhimu sana. Kwa hiyo mnaona niko kwenye mishemishi hapa, niko kwenye harakati ya kuprotect kifaa changu. So atakayekuja na 550,000 nitamuuzia hii. You ask for it. Wewe uliuliza na sisi tunakujibu. Last time tulipost a review, watu wakaja na wengi sana wakajitokeza kuuliza tunaipata wapi product na vitu kama hivyo, na walitokea watu wengi ambao walikuja kwenye comment wakacomment kwamba tunazo. Mimi siwezi nikasema kwamba nimejiridhisha au najua kwamba hawa vitu wanavyo na quality kama hiyo. Sasa inakuja swali kwamba unajuaje kwamba unapata wapi original products? Kuna vitu leo naomba nikuelimisheni kwa ufupi kabisa. Inapotoka product mara nyingi sana kwanza inatoka kwa regions. Utasikia kuna version let's say ya Europe, utasikia kuna version ya Middle East and Africa, kuna US, kuna Australia, kuna Far East, zinakuwa zina version tofauti tofauti. Cha kwanza hicho unatakiwa kujua. Cha pili, kuna kitu kinaitwa warranty na kuna kitu watu wanaita shop warranty. Hicho cha pili. Cha tatu unatakiwa kujua kwamba je, product hiyo tulionayo is it imetolewa version kwa ajili ya nchi yetu? Let's say sisi tuko Tanzania, je, imetolewa version kwa ajili ya nchi yetu na tunao authorized dealer au tunao authorized service center au tunao authorized supplier? Unaweza ukaenda let's say kwa mfano simu, ukaenda kununua simu dukani. Ile simu mtumiaji wa kawaida huwezi kujua. Unakuta simu imeenda kununuliwa Middle East, let's say imekuja kutoka Dubai. Dubai warranty yake haifanyi kazi hapa. Cha kwanza unachotakiwa kujua. Cha pili, atakwambia ina warranty. Akikwambia muuzaji akikwambia ina warranty, akakwambia bana, ikiwa na shida yoyote njoo kwangu, sanuka, shtuka, huyo hajakupa warranty kwa sababu yeye sio service center wala hana uwezo wa kutengeneza ile product. Warranty sahihi ambayo unatakiwa uangalie ni kwamba inapokuwa na tatizo atakwambia nenda service center. Kwa hiyo kama ni product ambayo ina warranty na kuna service center hapa Tanzania, unatakiwa ujue kwamba ikiwa na tatizo hautakiwi urudi kwa muuzaji, kwa sababu atakupa product, atakupa warranty na atakuruhusu kwamba inapokuwa tatizo lolote nenda moja kwa moja kwa muuzaji. Sasa issue inakuja wapi? Kwanza unatakiwa uelewe, sio lazima ununue warranty, lakini kuna umuhimu wa kununua warranty kwa sababu kwanza huwa ni unaongeza hela ndogo, sio kubwa sana ukilinganisha na value ulionunua simu yako, lakini iwapo inatokea tatizo lolote, ina maana kama hauna warranty utalazimika kuingia gharama mwenyewe kuitengeneza. Hilo la kwanza unatakiwa ujue. La pili, kuna product ambazo sisi tunazo hapa Tanzania lakini hazijawa released hapa Tanzania. Let's say zimetoka kwa ajili ya China au India au Europe. Sasa kuna wafanyabiashara anaenda ananunua product anaileta hapa. Kwa hiyo since haijawa released hapa, ina maana serviceability yake hapa haipo, spare zake hapa hazipo, na wala huwezi ukapata warranty ya kuweza kucover hapa ndani ya Tanzania. So inapotokea tatizo lolote, ujue yani utaishia kusumbuana na mteja, kwa sababu let's say mteja kaeka 50,000 faida kwenye device imekuja imeharibika. Let's say kama ni simu imeharibika kioo, kutengeneza kioo tuchukulie ni 100,000. What do you expect? Faida yake katengeneza 50,000, kuirepair inahitaji zaidi ya 100,000. Mtaishia kusumbuana. Yani mwisho wa siku utaenda atakugeuzia lugha, atakwambia ndio umeharibu simu, umetumia vibaya, labda umetumia accessory ambazo sio sahihi. Kwa hiyo mtasumbuana. Kwa hiyo hakikisha unapoenda kununua bidhaa unazingatia kwamba kama kuna agent hapa au kuna supplier, official agent au official reseller au official supplier hapa Tanzania, cha kwanza. Je, kuna service center hapa Tanzania? Cha pili, hakikisha warranty unayopata ni warranty ya hapa au ni warranty ya nje, kwa sababu ukipewa warranty ya Dubai hata ikiharibika, what are you going to do? Uingie tena gharama ya kwenda kusafirisha iende Dubai na irudi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie. Sasa sisi Fuse tunaanzisha program ambayo itakuwa ni Fuse Certified Suppliers and Service Providers. Sisi tutakuwa tunaenda kwa niaba ya wana Fuse kama ni muuzaji yoyote, mfanyabiashara au anatoa service au products, you can contact us au sisi tunaweza tukaja kwako. Kwanza tutakagua your physical store au service center unapofanya huduma hizo, tujihakikishie kwamba mupo na mnapatikana wapi na ni sehemu gani, cha kwanza. Cha pili tutakagua, je, are you authorized? Je, nyinyi ni authorized kufanya zile service na repair na kuoffer warranty? Cha pili tutaangalia quality of your customer care. Cha tatu tutaangalia track record yako, na kuna vipengele vingine ambavyo tutakuwa tunavizingatia kwa ajili ya so tutakapoenda tutakapojiridhisha kwamba umekidhi vigezo, sisi tutakuwa tuna uwezo wa kuwaambia wateja wetu kwamba unapohitaji, let's say kama ni simu, kama ni aina fulani, ukaenda duka fulani au supplier aina fulani, utapata kitu ambacho ni quality na utapata warranty. Au kama ni service, ukienda service center sehemu fulani, tumeenda tumekagua, tumejiridhisha na wametuhakikishia kwamba service wanatoa kwa viwango. Wanatakiwa pia waweze kutoa elimu, kwa sababu tumesema kuna genuine, kuna original, kuna copy, na mtu wa kawaida ni ngumu kujua. Hatusemi kwamba mtu kutokana na uwezo wako unaweza ukawa hauna uwezo wa kununua genuine, lakini unaweza ukanunua third party au let's say copy. Sasa muuzaji anatakiwa awe honest, anatakiwa akwambie kuna genuine product, this is genuine, bei yake ni ABCD, lakini kuna third party au kuna under license au kuna copy. So anatakiwa akupe elimu na uweze kufanya maamuzi ukiwa na elimu sahihi. Lakini wabongo wengi waga tuna tabia ya kuficha, atakwambia ni OG ni OG. Na moja ya sababu ni kwamba wabongo wengi tunapenda slope, tunapenda vitu vya bei rahisi, lakini mfanyabiashara pia anaweza kawa anataka kwa faida au analazimisha kuuzia, kwa atakupa lugha ya biashara. Last time tulisema kuna kitu kinaitwa vague marketing terms. Kuna maneno ya kibiashara ambayo ndio atakwambia original ina warranty na vitu kama hivyo, lakini unatakiwa ufanye cross checking, authentication ya maneno yake, je, vinaendana na vitu kama hivyo. So tutakuja na hiyo product, tutakuwa tunakuelekezeni ni wapi ambapo unaweza ukapata hizi product. We'll be back for reviews. Stay tuned. Reviews. Hapa kati nimetembelea sehemu tofauti tofauti, na kutokana na faida na advancement in technology imerahisisha vitu zo. Zamani ulikuwa ukienda kwenye restaurants au hotel au sehemu ambayo wana provide service, mara nyingi ulikuwa unakuta kuna physical menu ambao unakaa unasoma. Sasa disadvantage ya ile menu ni kwamba iwapo watahitaji kubadilisha chochote, inabidi wa reprint menu yote, wanabidi wa redesign ambayo ni gharama. So sasa hivi sehemu nyingi ukienda, kama umegundua kuna kitu wanaita QR code, utakuta kuna kibao au utakuta kuna sehemu ambayo unaweza ukascan. Sasa last week nilitoka, kuna sehemu nilienda Calypso, nikatoka pale nikaenda Wavuvi Camp, wote wanatumia mfumo wa QR code ambao ni advanced na is a very smart move kwa sababu watu wengi sana wanatumia simu. Sasa nilichokuja kugundua ni kwamba hizi sehemu zote nilienda mimi natumia Android. Wakaniletea, nikajaribu kuscan, ikagoma. Wakasema Android unatumia Android, Android mwanangu msala. Sehemu ya kwanza nilienda Calypso, sehemu ya pili. So nilichokuja kugundua ni kwamba wanatakiwa management iwape training ya ziada staff wake. iPhone zinaruhusu kuscan, it's built in. Hizi simu sio kwamba hazina uwezo wa kuscan, zina uwezo wa kuscan, lakini unatakiwa jinsi gani ya kutumia. Na ndio maana sasa hivi QR code inatumika kwenye kila kitu. Let's say ukienda kwenye petrol station unataka kununua mafuta, unaweza ukachukua simu yako ukascan pale, kuna barcode pale, QR code ukascan ikakuletea direct address ya pale, unaingiza hela yako unalipa. WhatsApp inatumia QR code, Instagram inatumia QR code. Kwa hiyo matumizi ya QR code yamekuwa makubwa, na simu hizi hizi hata ukienda supermarket sasa hivi ukitaka kulipa unaweza kulipa kwenye simu. So haimaanishi kwamba hazina uwezo wa kuscan. Wanachotakiwa ni kueducate wa simu. Unaweza kuta kwenye camera, built in camera app haina software yenye kusupport. So what you're supposed to do, unachotakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa mueleweshe mteja, ingia kwenye Play Store, download QR scanner, alafu you're ready to scan. Sasa nimekuja na hivi bidhaa kuonesha ni bidhaa tofauti tofauti ambazo hazihusiani lakini zina QR code, na mimi nimesha download my QR code. Naomba nikuonesha hapa jinsi gani ambazo Unaweza uka. So kwa mfano hii product nakuja hapa na scan, inanileta moja kwa moja. So hapa nikibonyeza product on the web, Chrome, inanipeleka direct same same products. Unaona kilichopo hapa ndo hichi hichi kilichoko hapa. So natoka hapo, product ya kwanza hii hapa, nakuja kwenye product ya pili na scan, inanipeleka direct Amazon. Ukiangalia same same product, search on the web, Chrome, exactly ninachokitafuta ndo hichi hapa. Hiyo ni another product. Nataka tujaribu product tofauti tofauti ili watu wajiridhishe. So hii hapa ni product nyingine. Nakuja hapa same same product, search, inakupeleka exactly hii product iliyoko hapa ndo hii hapa, exactly the same. So my point ni kwamba sio kwamba simu haina uwezo wa kuscan. Uwezo wa kuscan nao, lakini wale watu wanatakiwa waelimishwe zaidi, kwa sababu hii ni teknolojia mpya. Waelimishwe zaidi kwamba kama unatumia Android na app yako haisupport, unachotakiwa ingia kwenye Play Store, andika QR scanner app, itakuletea scan, you can scan whatever you want. Na hapa tu kwa ushahidi ambao hii ni Android na niliambiwa kwamba haina uwezo wa kuscan, lakini naomba niingie hapa nikuoneshe kitu ambacho niliscan na ambayo ni menu ya pale Wavuvi Camp na ninayo. Ni teknolojia mpya, wanatakiwa wale watu service providers wawe ni mawaiters au bartenders wapewe elimu ya kutosha kwa ajili ya kuweza kuwafikia wateja wa kawaida. Mimi nilishindwa kununua ile nilichokuwa kuna chakula fulani nilikuwa nimekipenda, nilienda maalum kwa ajili ya pale, lakini kutokana na kwamba sikupewa elimu nzuri ikani discourage, japokuwa nilikuwa na uwezo mimi wa kuscan kwa sababu I know how to, lakini ikani discourage. So naomba watu wote ambao ni service provider wanatumia QR code watoe elimu ya ziada kwa staffs wao, wajue kama ni Android na app yake, kamera app yake haisupport QR code, waingie kwenye Play Store wa download QR scanner and they are good to go. Tech Hacks leo. WhatsApp ni moja ya platform ambazo zimekuwa game changer, zimebadilisha sana maisha yetu. Na moja ya faida kubwa ya WhatsApp ni kwamba sio tu kuchat, unaweza kumtumia mtu video, audio, picha na vitu kama hivi, lakini pia ina option ya kuweza kumtumia mtu location. So let's say mimi nipo hapa, mtu anataka kuniambia I want to come to the studio. Sasa badala ya mimi kuanza kumuelekeza sana, ninaweza nikamtumia location. Ila sasa watu wengi wanapokosea kwenye location, kuna kitu kimoja. WhatsApp location inatumia positioning system na kuna mifumo tofauti. Kuna GPS ambayo ni ya Marekani na inatumika sehemu nyingi zaidi duniani. Europe wana Galileo, kuna Beidou ya India, kuna GLONASS ya Russia. Kwa hiyo ni mifumo tofauti tofauti, lakini pia inatumia cellular towers kwa ajili ya kufanya kutriangulate na kupata exact location. So sometimes kutokana na teknolojia yetu tulionayo inakuwa iko slow. Sasa katika kosa watu ambao wanakuwa wanafanya, so katika makosa makubwa ambayo watu wanafanya wanapomtumia mtu location ni kwamba ukishaingia kwenye location, let's say namtumia Brosky location, unakuja kwenye hii alama ya attach, unakuja location. Sasa kwenye location kuna kitu kimoja, unapoifungua utaona kuna kitu kinaitwa accuracy. Is it accurate to 2000 meters, 1000 meters, 200 meters? Kwa hiyo unatakiwa usubiri accuracy ishuke mpaka within let's say 10, 5, inategemea kwamba simu yako iko advanced kiasi gani na network iko vizuri kiasi gani. Unapomtumia mtu location ambayo haiko accurate itampoteza. Kwa hiyo kama kwangu hapa nilipo inaandika accurate to 1799 meters. Yani mtu nikimtumia location lazima nimpoteze. So kwenye WhatsApp location subiri, hakikisha you need to be patient, subiri ishuke mpaka ishuke let's say 10 meters, 5 meters, inategemea na mazingira ndio mtumie mtu. Ukimtumia kabla ya pale bila kuangalia accurate tu utampoteza. So that's a life hack ambayo unatakiwa tuzingatie sana unapokuwa unamtumia mtu location. Tech hack namba 2.
Mara nyingi sana kuna njia tofauti tofauti ambazo sisi hutengana na simu yetu, either kwa kuibiwa, either kwa kudondosha, either kwa kupoteza, na mbaya zaidi ni pale anapoipata ile simu mtu ambaye sio mwaminifu. So anachokifanya ni kwamba simu yako inaweza ikawa na password, lakini ataingia kwenye, atatoa SIM card alafu ataichomeka. SIM card huwa ina uwezo wa kuhifadhi majina mpaka 200. So anaweza akatoa ile SIM card akaichomeka kwenye simu nyingine, akaanza kuwatumia watu message either za kuwaomba hela na vitu kama hivi vikatumika kwenye utapeli. So what you're supposed to do, SIM card ina option ya PIN number. So hakikisha kwenye simu yako, ingia kwenye settings zako, security, ingia kwenye SIM card, weka PIN number, kwa maana kwamba hata ukipoteza simu au ukaibiwa, akaokota mtu ambaye sio mwaminifu au akaiba, obviously mwizi ana intention mbaya, hataweza kutumia SIM card yako wala hataweza kutumia simu yako, atalazimika kuflash, kwa hiyo hawezi kupata details zako na SIM card yako hawezi kutumia. Kwa hiyo hakikisha kwenye SIM namba yako, kwenye SIM card yako, hakikisha kwenye SIM card yako unaweka PIN number. Na tunakuja na segment ambayo ya mwisho ambayo ni it's a new introduction. Kuna teknolojia nyingi sana ambayo kwenye research zangu huwa nakutana nazo kule nje, na ninaamini kwamba hapa Bongo wapo watu ambao wana uwezo wa kufanya kitu kama kile. So tutakuwa tunachokifanya hapa kwenye The Fuse, tutakuwa tunakupeni challenge. Itakuwa inaitwa Maujuzi Fuse Challenge. How does it work? Ni kwamba tutakuwa tunakupeni challenge, utaiona kwenye review yetu. Mtu ambaye anaweza kureplicate au kutengeneza kitu kama kile, sisi na ukatutag na tukahakikisha kwamba umetengeneza kitu kama kile, au bora zaidi, sisi Fuse na SNS tutakutembelea ulipo, tutaikagua ile kazi, tutakufanyia coverage na tutakutangaza kwenye platform yetu. Naamini kwamba kuna watu wana uwezo lakini hawajapata nafasi. So tutakuwa tunakupeni challenges, mtu ambaye atakuwa na uwezo kufanya kama ile, tutakutembelea and kufanya coverage. Till next time, kama una comment yoyote, kama una review yoyote, kama kuna chochote ambacho ungependa kusikia, tukutane kwenye comments kwenye Instagram, tukutane kwenye YouTube channel. Till next episode, ni mimi DJ Sma, Fuse Technology 101 SNS. Tukutane YouTube, tukutane kwenye comment center. Thank you.